Hello guys, it's your girl Doreen. If you're new here, make sure you subscribe. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, mambo ni mingi. Kuna watu waelewi kitu ilianza wapi. Kuna watu waelewi kabisa. Nataka nione, mnataka mjue penye grudge ilitoka kati ya anaitwa aje Jared, Officer Jared na the so called OCS, sijui OCS. OCS huyo mmoja huyo mnajua. Ilikuwa hivyo. Senior Dave, akiwa Dave naye amechambua vitu mingi. Senior Dave alikuwa njiani akitembea tu akakutana na Officer Jared. Wakati alikutana na Jared, Jared alikuwa na wife, alikuwa na bibi yake. Na wakati Dave alimwambia wa sanitize, walikubali but walikuwa wamekataa kataa, wanasema labda ni scam ama maybe ni wezi, kitu kama hiyo. Baadaye wakakubali. Jared akajiintroduce kuwa yeye ni askari. At that time alikuwa anafanya job kule Lodwar. Unaona? So bibi ndiye alikuwa anakaa side za Nairobi, yeye alikuwa anafanya kazi Lodwar. That time ndiye alikuwa amekuja, alikuwa anajieleza, bibi alikuwa amempressure arudi nyumbani at least juu ya kumiss. So ndiye alikuwa amekuja tu. Wakaji explain, walizaa mtoto, wako na mtoto pamoja, mtoto mmoja. Wakajiintroduce, wakasema at least watu wa follow kule TikTok kwa account yao. Jared na bibi. We, guys, mambo ni mingi. After that, Dave akawauliza, do you think kuna love? Ama love ni scam? Wakasema kuna love. Wakapendana. Mambo ikakuwa live live. Ikafika hiyo part ya kufanya ni kusanitize. Wakati walisanitize bibi ya Jared, ikapatikana bibi ya Jared alikuwa ana cheat. Na si kucheat tu. Alikuwa analala na wanaume wengi sana. Kuna huyu daktari. Daktari alikuwa amemwambia since ni biashara, so demu hakuwa na shida. So daktari alikuwa anampatia wanaume, analala na wao. Na wengine alikuwa anajitafutia, unaona? Demu alikuwa anajitafutia wanaume, sometimes daktari anawapatia. So hata alikuwa analala na wengine hata bila kufanya nini? Kupima. But kupima kama wako sawa ama hawako sawa. Then the funny thing, huyu daktari alikuwa anapatia bibi ya Jared nini? CD. Kuna zile condom za ladies, unaona? So huyu daktari alikuwa anapatia nani? Bibi ya Jared zile CD, anakuwa akifanya nini? Anavaa. Once anaenda kumeet na mwanaume, that time ya kuejaculate, ejaculation, mimi sitaki kuexplain mambo mingi. Akiejaculate, those sperms zinakuwa collected kwa hiyo nini? Kwa hiyo CD ya madem, unaona? So alikuwa anazicollectia hapo. After ameachana na mtu, yeye anaenda zake, then anatoa ile CD, anachukua sperms, anapelekea nani? Daktari. Haikuwa mara ya kwanza, kumaanisha wakati Jared alikuwa amekuja achukue sperms mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya kwanza akichukua sperms za Jared kupelekea huyo daktari, waliuza $100, unaona? $100 sperms za nani? Za Jared. Kwa nini? Kuna mzungu alikuwa ameitisha hizo sperms na alikuwa anataka sperms za Mjaluo, unaelewa? Mnaelewa ikifika ni kwa Wajaluo na Waluhya wanataka watu energetic. So akapewa 100 what dollars. So dem alikuwa anapewa share yake. Na sperm moja hivi, kuna semen. Kwa watu wenye wa kusoma biology ama kuna wengine hawataelewa. Kuna sperms ziko kwa sijui ni semen kitu kama hiyo. Those sperms zikiwa kwa semen, that liquid nini thing. Kuna sperm moja moja kwa hiyo liquid, kuna moja moja. So one sperm ilikuwa inauzwa 35,000. We, hey. Daktari alikuwa anauza hiyo sperm moja hivi 35. Na ikafika mahali wakati walifanya uchunguzi ikapatikana zile sperms zenye Jared alitolewa, kuna yenye walipeleka, kuna yenye lesbian walinunua, madem ma lesbian, kuna yenye walinunua akafanyiwa implantation. Unaona, waliuza kwa lesbian, ingine wakauza penye waliuza. So after that Dave akajaribu kufanya follow up, wakaita daktari, daktari akakuja. Kukuja mambo ikashikana. Ikapatikana demu amelala na madaktari na watu wengi. So ikafika mahali wakati walisanitize simu ya daktari, Wakati walisanitize simu ya daktari, daktari mmoja ni nani? Huyu OCS mwenye mnaita OCS saa hii. Wakati walisanitize hiyo simu ya huyu daktari, the so called OCS, wakapata huyu daktari bado zile sperms kulikuwa na group ya kuuza hizo sperms, sijui Sperms Donor Association, kitu kama hiyo, Illuminati Sperm Donor Association, kitu kama hiyo. So bado zingine walikuwa wanauza kwa huko kwa watu wa Illuminati. Then bado wakasanitize, wakapata huyu daktari, we, mambo ni mengi. Wakapata huyu daktari juu alikuwa anapatia huyu bibi ya Jared wanaume, ana meet na wao. Sometimes this lady alikuwa anapewa that CD wa meet na mwanaume, but mwanaume sometimes anakataa. Unajua tu wanaume sometimes mwingine anakataa CD, anasema maybe anataka raw, so wanaenda raw. Bahati mbaya bibi ya Jared akafanya nini? Akashika mimba. Wakati alishika mimba, akaenda kuambia daktari, "Guy, I'm pregnant na hata sijui mimba ni ya nani, nimepata mimba." Daktari akamwambia, huyo OCS wenyu wa saa hii, akamwambia, "Usijali, nitaitoa. Juu ukikaa na hiyo mimba biashara itapotea, unaona? Biashara hatutaendeleza tena. Lazima utoe hiyo mimba ndio nikutafutie wanaume na utafute wanaume wengine to collect sperms tupate do. Juu ukikaa na mimba hakuna mtu atakukubali na mimba." Demu na ujinga yake akakubali. Wakaenda. Daktari akamfanyia operation. After kufanya operation watoe mimba, daktari akamwibia kidney. Yaani anauza sperms, baada anauza kidney, baada ya Illuminati. Daktari akaibia nani? Akaibia udem kidney. Akaiba kidney ya dem ya bibi ya Jared moja. We, hiyo follow up ilikuwa kali guys. Sijui mbona huwa mnasahau vitu zingine. Anyway, hii ndio kazi yangu, that's why nimekuja hapa niwaelezee kwa watu wengine hawaelewi na kuna wageni. Sasa after that wakafanya follow up, Jared akajam, Jared ikakaa ni kama hataki tena huyo demu, akaachana. Mimi hata sijui penye demu ako. Na wakati walisanitize bado hiyo simu ya huyo daktari OCS in quotes, wakati walisanitize wakapata kuna alikuwa anafanya hiyo biashara ya sperms na kazini yake walikuwa wameshikana pamoja, so walikuwa wanafanya hiyo kazi pamoja. Then kulikuwa na schoolmate. Schoolmate alikuwa na alimtext akamuuza, "Guy bro, kwani nasikia uliendanga Nairobi ukafungua nini? Ukafungua chemist. Yaani uliweza aje kuforge nini inaitwa aje certificate ya health mpaka ukafungua chemist?" Huyu daktari the so called OCS akamwambia lazima kuishi town ni ujanja. Na hiyo biashara walikuwa wamefanya for so long. Of course, kwa hiyo biashara huyu daktari alikuwa amejinunulia gari. Hiyo gari nimesahau. Na bibi yake pia alikuwa amemnunulia gari, daktari alikuwa amenunulia bibi yake gari Prado. Mnaelewa? So ikafika mahali I think Dave alifuatilia mpaka hiyo hosi ikaharibiwa, and then juu haikuwa registered ilikuwa rahisi kufanya nini, kufunga kitu kama hiyo. Jamaa after that wakati alijulikana ikawa ni kama ni threats kwa senior Dave, sijui nitafanya nini, I will kill you, nini nini, kitu kama hiyo. Akathreaten mpaka huyu nani Officer Jared. Mimi sijui mambo ilienda aje, follow up hapo next, I don't know what happened. Then sasa wakati hiyo story iligundulika, jamaa akawachana na hiyo kazi since hakuwa amesomea hiyo kazi ya udaktari, alikuwa ameforge na akajua amejulikana, chemist imefungwa kwa ajili ya senior Dave. Jamaa akadecide kufanya nini? Kwenda kuongana pesa, akakuwa sasa askari. Leo hii ni OCS 600,000 akapewa OCPD. Since OCPD ni guide mwenzake ni askari, akampea kazi. Sasa hiyo ona venye anahangaisha watu. I'm very sure kama senior Dave alimaliza ile kazi ilikuwa ya udaktari. Guys, believe me, hata hii ya OCS inaenda kuisha. Kwa imani na maombi inaenda kuisha. Guys, watu wametoka mbali. Ndio hiyo Jared saa hii mnamuona. So Jared wametoka mbali na senior Dave. Haijaanza saa hii. Ni kitambo. Anyway guys, thank you for watching. I really love you guys. Bye.